Na siwezi kunjia msee. Cause mimi nishaikunjiwa, na ilikaa mbaya.
Ulifeel aje?
Wewe uliza Njugush.
Ah! Oh my God.
We
Niulize Njugush.
We uliza Njugush. Mimi sijaongea. We uliza tu Njugush.
Wewe tulia hapo tu naulize Njugush.
Hiyo tu, hata siongei mingi.
Hivyo tu.
Kama hujai kunjiwa.
Lakini yenyewe kusema ukweli.
Bro, acha nikuambie kugongewa ni uchungu. Na
So unaimagine yeye anasikia aje na ako na do.
sasa kama mtu ako na pesa na anakunjiwa, je wewe?
Ati babe, huu ni best yangu tu. Iwo wo wo.
Sha sha sha
Atu ni mori yangu hawezi nigongea. Iwo wo wo.
sha sha sha. He's just a friend.
Iwo wo.
Iwo wo sha
Sha ai. Ati babe, this weekend tunaenda Naivasha, tutarudi on Monday. Iwo wo wo.
wo wo sha sha sha. Babe, naenda kwa aunti yangu hii weekend. Iwo wo wo.
Ooh! Sha sha sha.
We.
Hey.
Ni mbaya sana.
Sana sana.
Iwo wo wo sha.
Sha. Iwo wo wo.
Iwo wo wo. We.
Ai.
Ni mbaya.
Lakini hiyo kitu nao ni mbaya zaidi.
Ni mbaya mtihani.
Sana.
Sana.
He. But anyway, tunasema aje na nini? Ni Kanairos.
Nini huko?
Nika special fulani kale kameamua mambo mingi.
Imekaa mbaya watu wangu.
Ah, but inakuanga hivyo. Sasa kila kitu ni mbaya. Sasa kila kitu ni mashua, makisu tu. Kisu.
Ati babe niko kesha, siwezi pick call, kuna kelele.
Kata.
Iwo wo wo.
Iwo wo wo. Sha. Sha. Sha.
Iwo wo wo.
Sha. Sha. Hey.
Ogopa.
Hey.
Ni mbaya.
Sana.
We.
Ala, lakini si bora uko kwa pande ya wewe ndio uko anti yake sasa. Uko poa ukiwa kwa anti yake. Sio mwenye unapiga simu.
Mi heri nikuwe auntie kuliko nikuwe boyfriend. Mi ndio auntie yake.
Tunajua hapo kwa anti yake ni wewe. Kwa hivyo heri ukuwe kwa anti yake, wewe uko anti.
Nimechoka, acha leo nijiseme mi ndio nakuanga auntie yake.
Na mimi ndo nakuanga Naivasha.
No, Sasa kuna wewe mwenye anaambiwa.
Na sasa kuna wewe. Mwenye ako kwa phone call on the other line.
Ni mbaya. Alafu sasa kuna wewe phone call receiver.
Phone call receiver.
Iwo wo wo.
Sha sha sha.
We, ogopa.
But anyway, mavisu ni zile zile. Guys, welcome back. Na tuko loaded. We are so loaded.
With udaku.
Na kwa nini niko na madhundo?
Mi hata ashangai mark ni ya nini.
Bado ulipiga mate mdemu wenyewe.
Ai bro, kwani ikiwa hapa lazima ikuwe ni mate?
Vampire.
Huku hata ni mbali sana.
Vampire.
Labda nilikuwa nimetoka mechi kwa kabushi nikagwero.
Ah. So unaona shida yako, acha nikwambiange, unaona shida yako ni unaweza tu kunja tu demu yote tu na pale popote tu unataka.
Bro, hapo kwa deme yote wacha, lakini hii ingine nitakubali ya bush. Bro, hakuna mechi you slap kama mechi ya unplanned places.
Unplanned ni poa, lakini hapo kwa places consider.
Ziu slap kwanza bush. Kama wenye tulipatanga ile time tukienda kushoot kwa ile mto.
Alifanya kabaiki.
Ati akiunda bike. Huyo bro, huyo boys alikuwa anasikia fiti hiyo masaa. Na bike mi bike nikaona tu iko sawa.
Tulimkatia, tulimkatia mbaya. Chain gani ndio unaona chain iko vizuri? Tulimkatia.
Hiyo bike mi nikaona iko sawa.
Au tulimkatia sana sana.
Tulimkatia. Ule jicho alitudunga after tumeenda. Asi alijua tume notice.
Ati saa hata tujue ni sharp boy.
Ati hii bike.
Na hii bike, hii chain wala.
Wala. Wa, manze.
Hii chain wala jo.
Hii chain manze jo.
Hii manze jo. Niko na beef na hii chain.
Wa.
Niko na beef na hii chain wala.
Wala. Hii chain wala.
Wa.
Niko na beef nayo manze.
Wa.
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 But the best sex ni ya hizi unplanned places.
Wala.
Hizi mmepanga ati ukuje hii time, hii place, hii masaa, tutaanza hii masaa.
Zina boingi, zina boingi.
Kitu isha plan, unaenda ukijua tu kitu unaenda kufanya.
Zina boingi.
Azio bo. Zio bo.
Ai.
We tuingie ndani ya milima, tujifiche kwa macave tu, kwa choo.
Kani kwa nyumba hiyo kitchen ione shida.
Kwa choo, yani
Kwa pit la, ni pit latrine ama latrine pit?
Ile ya kwanza naona iko sawa.
Oh, ni ya kwanza iko on.
Ya kwanza iko on.
Pit latrine.
Pit latrine. Kwa pit latrine sio ni dustbin.
Ati pit latrine ni dust.
Pit latrine ni nini?
Si ni hizi choo zinakuanga.
Za shimo.
Bas, choo za shimo zinakuwa zimewekwa ka step hapa na ka step hapa, alafu shimo katikati. So wewe ni ujue ukuwe mlenga shabaha.
So mbona tukiwa shuleni nilikuwa naambiwa to throw that paper in the pit latrine.
Bas, sasa ni kwa hizo choo.
Na sina point wa dustbin.
Ai. Hata hakuna hapo jina inaguzana na bin.
Ai, kwani mimi nilienda shule gani hiyo?
Ni mbaya.
Anyway, hao walipata mshahara yake hiyo mwezi hata vile alini mislead. Kaumbwa kati cha kaumbwa. Lakini mimi tulikuwa tunashtuka. Mko tu hapo Raima, afu mnaona moda ameingia, afu sasa moda ako na ball. Sasa nyote mnaanza tu kudiscuss tu vile alipata hiyo ball. Yaani anajua mnajua kitu alifanya. Unaona?
Sasa akiangalia anaona tu, ana notice.
Kwa macho si, anafundisha lakini tunamwangalia hivi. Tunajua kitu alifanya.
Mshamvua nguo, mshamweka kwa kitanda, mshaona vile amekunjwa.
Tunamwangalia amefundisha hapo English. Si tunamwangalia hivi tu, oh, yani teacher ulifanya tabia.
Lakini
Sasa tuko Raima. Yani teacher ulifanya tabia mbaya. Kai.
acha niibie wanafunzi.
Na vile tuchapanga.
Kai. Kumbe cha pia unaweza fanya tabia mbaya na vile unatukunja. Kumbe unaweza kunjwa.
Ejo. Pia yani bwanako alikukunja, tunajua vile bwanako alifanya. Unajua sasa hizo zile enzi tunaangalia ngwati kwa saiba.
Ukiwa sasa sio ni katoto, huwezi pata mechi rahisi.
Sijui tuko class 6 ama sijui tuko class 5.
Yes. Na ushafunzwa parts of the reproductive system.
Tunakimbia. Kwanza class 6 hapo umewaka moto.
Sasa moto unataka kuexperience hii kitu iko kwa karatasi.
Kwa karatasi imechorwa.
Hii kitu iko kwa karatasi naweza iona aje in live?
Bro, nakwambia mimi nilikuwa naenda cyber hadi naanza kusearch ngwati kwa YouTube.
Bro, ulikuwa unawatch ngwati?
Kwa YouTube na search.
Ulikuwa unanyonga ukishawatch?
Ah ah. Si ni curio sasa yeah.
Hapana bro, hapana, hapana. Hatuta deal hii design.
Sasa nalikwambia tukiwa na ngwati lazima unyonge.
Si mi najuanga.
Kwa hivyo ukiona ngwati unanyonganga.
Ukiona mi sijai watch.
Ah, nani? Mwanaume mgani? Mwanaume mgani? Mwanaume mgani? Mwanaume mgani? Mwanaume mgani?
Mi sijai watch ngwati.
Mwanaume mgani?
Zii. Sasa okay, mbona unanijudge?
Na kujudge and I don't care. Mi hata sijali.
Why are you judging me like I've never watched porn? Guys, I've never watched porn in my entire life. Mi the first porn niliona ni Kinywero live. Mi niliona
Acha usione sisi matako yako hapo, unasikia?
by the bro, mimi the first Kinywero niliona,
Usione kama matako yako, sisi mafala. Ah, mi hata acha kuniambia juu hata sisikii na sikubali na sitaki kukubali. Kwa unakaa unabeba aje?
story ni yangu ama yako?
Mi sitaki kujua lakini naingilia hiyo story yako.
Ah, ah. Si story ni yangu.
Na sasa juni yako, juni yako.
Guys. So acha let me tell it the way I know best. Let me tell it how I know it best, man.
Sasa juu story ni yako, kuna pa ya kutudanganya.
See, guys,
Uko na pa ya kutudanganya.
kwani nakaanga muongo aje?
Akia Mungu, mwanaume mgani especially kwanza mshafundishwa hapo class 6 ati sasa mimi sijaiona. Akia Mungu, wewe kwanza mwanangu ati mingi na wewe ni wale unaenda hadi page 100 and continuing.
Let me tell you, bro.
Una scroll unaenda page next, page next, page next.
I've never watched porn, but I've come across porn, but I didn't watch it. This is how it happened. But the first,
Wacha kuweka sura hapo, unajua unadanganya. Oh, okay, iko hivi.
can you just let me speak?
Okay, saa iko hivi, hata niache unidanganye, sasa nikubali unanidanganya.
Can you just let me speak?
Ah, sasa nidanganye lakini wewe jua tu mimi sikubali, lakini nakuachia tu time unidanganye.
Eh, una insist hapo kwa kudanganya. I ain't lying.
Si andanga nani maisha yako yote hadi ukaanza kumia kale kandevu kamoja kana kuanga hapa hivi hatujai wewe peleka upuzi huko.
So this is how it happened. And actually, the first kinywero I saw, the first
Ama hata historia wachane nayo juu sasa una
hapana, sasa ni yangu na inaniwasha, acha niongee nitoke.
sasa tudanganye. Si natuwasha juu tunasikia uongo.
Ukifeel ni uongo, unafaa tu unatulia.
Sawa sawa, acha nitulie.
Ukifeel tu ni uongo, we tulia tu, udanganywe roho safi.
Si kufeel najua.
Kai.
Haki ya Mungu, kwani huyu ananionanga nikiwa muongo aje? Gai mama yangu.
Mimi hata sifili najua, lakini endelea tu.
The first kinywero niliona mimi haikuwa kwa karatasi na haikuwa kwa video ama kwa picha ama nini. The first niliona ilikuwa live. Unaona? Na nilikuwa class 6. I won't tell how, but I just saw it. Na hiyo ndio ilikuwa breakthrough yangu ya hizi vitu.
Uliona ukiwa class 6?
Though katiba nilisoma nikiwa class 8.
Ngoja, uliona ukiwa class 6 ya kwanza?
I think 6 ama 7.
Ndio uliona ya kwanza?
Ya kwanza live.
Mbona nini hiyo?
Si kinywero.
Si tunaongea kuhusu uliona ngwati lini?
Si utulie kwanza ndio nikwambie the process ya vile niliget exposed to all this stuff. Kuona kinywero the first time ilikuwa class 6, I guess 7 hapo. I can't remember well, but it just ranges from class 6 to 7, grade 6 to 7 right now inaitwa grade. But the first time I came across porn, though I didn't watch it, but I came across it. It was at my friend's, ilikuwa holiday. Nilikuwa nimeenda kumtembelea a friend of mine, and so ni ile ya hiyo time tulikuwa tunatumia in enzi zetu. Hizo enzi zetu, ona vile hiki kimekaa. Kwani uniamini?
Wewe maliza tu story.
Sawa. Mi guys, acha mi niseme ukweli wangu. Roho safi tu.
Wewe maliza tu story.
So I've come for holiday at these friends of mine. Na alikuwa anapenda ma movie. He's a movie person. So ni yule alikuwa anatumia ma CD na ma DVD, CD, compact disc to be specific. Mi nikaamua, ni aje bro, let me just ni chill, juu umeenda mboka, so unaniachia huku na sitaki kuboeka. I had gone for the day. Mi nikaamua how about ni watch movie. So mi niko hapo nachagua CD, naeka, nikijaribu natoa, naeka, nikijaribu natoa. And then I came across this CD, ilikuwa ya white, I'm sure. I guess, alafu design imeandikwa season 1, but hii jina ingine sioni fiti. Unaona? Though iko na P, but sioni fiti. So nikasema, because I love series. Nikaamua about I try this series. Mi nikadunga kitu. Ah, bro, nitaacha hii story juu sasa inakaa ni kaa inakubore. Na inakaa ni kaa uniamini.
Unajua mimi kitu inanishangaza ni hii story ni uongo lakini ni refu.
Sawa, let me cut it short.
Yaani ni uongo lakini ni refu lakini Okay.
Sawa. Let me cut it short. Mi nikaeka CD, nikaona tu watu wanadhombodhana, nikatoa na ni hivyo.
Kwa hivyo ushaiona.
Sija
Uliona.
Niliona but sikuwatch.
Ah, bro uliona.
There's a difference. Bro, niliona lakini sikuwatch, kuna tofauti. Wakati tu niliona masauti nini msee. Okay, mi niliona tu msolombo na kinywero nikatoa, sikutaka cause hizo ni vitu za devil worshipper.
Na sasa ubro anakunja wasichana wenyewe, acha nikwambie, unaweza kuwa tu una view hii video lakini mzee amekukunjia dem. Especially kama unamjua personally, huyu jamaa amekukunjia.
Hizo ni vitu za devil worshipper, and actually I'm preserving myself until marriage.
Oh my God.
And if you are a lady out there unadhani ati oh nimepata huyu kijana ni wa kanisa, nimejaa ngori.
If unajua mtu personally, hata kama ni dem obvious ashakukunja. Unaona? Wewe dem unaona hii kama unamjua personally obvious either unamjua juu alikukunja ama anataka kukukunja ama ameshapanga kukukunja.
Mbona sasa kupanga aje? Mi ain't planning on kukunja mtu yeyote.
Sa hii story ni yangu ama ni yako?
Pole basi. Si pole, ilikuwa tunasema tu.
Be warned. Ukiwa tu hapo tu pali huko, it doesn't matter. Na kama ni boy pia unamjua personally, huyo manzi yako ana plan kumkunja ama ashamkunja.
Ai, sasa surely.
Unaona?
How?
So bottom line nasema jamaa akae mbali na watu wenyu, na pia mnaweza kama uko vizuri pia unaweza mweka karibu na atakuonesha. But guys is dangerous.
Be specific, kaa uko vizuri aje?
Eh?
Umesema kama mtu hayuko vizuri.
Kama hajakaa vizuri.
Boy ama dem?
Wote.
Sasa boy aje bro, kwani nakuladi maboy?
Boy kama yuko vizuri si unakunja manzi yake. Kwa hivyo pia boy akikaa mbaya unamkunjia.
Na mbona unaiweka ni kama na wakunjanga?
Na dem akaa mbaya unamkunja. So bottom line ni wale watu wanakujua personally na ni madem wanakujua personally na wanawatch, either umewakunja au una plan kuwakunja. Unaona? Na maboy ka kuna boy anaona hii na anakujua personally, Ushamkunjia ama una plan kumkunjia manzi yake. Hiyo tu ndo mimi namaanisha. And mi story yangu ni simple tu and clear hivyo.
Ni uchungu sana.
Na ni hujma.
Let me tell you one thing, bro. Mi kama kuna kitu naheshimu.
Ni moja tu unaniambia ama ni mingi? Ni moja tu.
Moja tu. Moja tu. Na ni ya power.
Aya, aya, niambie.
Bro code. Mi naheshimu. Kai, siwezi kunjiana.
Ushakunjiwa?
Mimi? Mi nishai kunjiwa. Na nishai kunjiwa.
Oh.
Sha, sha, sha.
Iwo.
Iwo. Nishai kunjiwa, bro, and that is one thing ilifanya nisiwahi kunjia mtu, 'cause the way I felt, 'cause I like when situations happen to me, I like to put myself in the other person's shoes.
Sasa kama anavaa namba 10 unavaa 6, utatoshaje kwa kiatu yake?
Hapana, we tulia.
Sasa ni swali tu nimeuliza.
Sasa ni mimi na explainiana.
Okay, but sunijibu kwanza alafu endelee kuexplain.
Either okay, ikinitoshea navuka nayo vile inafaa.
Juu sasa unaweza pata huyu boy anavaa kiatu ya namba 10, utaingia juu kwa kiatu yake na unavaa 7.
'Cause mi nayo ukinikunjia na kukunjia. But I like to put myself in the other person's shoes vile atafeel. Na the fact that hiyo kitu vile iliniuma inafanyanga nisikunjiane, by the way. Na siwezi kunjia msee. 'Cause mi nishai kunjiwa, na ilikaa mbaya.
Ulifeel aje?
Wewe uliza njugu.
Ah! Oh my God.
We
Niulize Njugush.
We uliza Njugush. Mi sijaongea. We uliza tu Njugush.
Wewe tulia hapo tu naulize Njugush.
Hiyo tu, hata siongei mingi.
Hivyo tu.
Kama hujai kunjiwa?
Lakini yenyewe kusema ukweli.
Bro, acha nikuambie kugongewa ni uchungu. Na
So unaimagine yeye anasikia aje na ako na do.
sasa kama mtu ako na pesa na anakunjiwa, je wewe mwenye una?
Alafu mtu amemkunjia anakaa single ama bedsitter. Anamkunjia. Kai yaki wasichana, wasichana wanatuaibishanga.
Kwani
Kai. Yaani anakaa tu anaibisha jambo letu vile tunampenda tu hivi tu.
hawa ni nani haki ya Mungu?
Kai. Alafu sasa ati dem anajangori ati kaa kuna divorce, ati anataka kwenda kuchukua half of things of za mzito.
Luckily, I applaud men nowadays. We've become so sharp. And actually, it's not just his case.
Alifanya kihakimi. Alifanya kihakimi.
Bas! Alifanya kihakimi jo. I've come to appreciate the fact that we've become so sharp. Siku hizi, acha niwaibie siri madem. Roho safi, si ati na snitch. Ni kuwachanua tu. Siku hizi mali inaandikwa kwa wazazi wetu. So ukikaa hapo umezembea, hufanyi kazi ukisema ati acha build alafu tukidivorce tutagawana.
Tutagawana nusu.
Mi sina kitu, zote ni za wazazi wangu. Mi kwanza zangu zote naandikisha sister yangu.
Mi kwanza hakuna kitu niko nayo kwa hii dunia.
Mi niko tu mimi hivi tu vile niko.
Hata hii nguo nimevaa si yangu. Hakuna kitu niko nayo.
So ukilazy around ukisema acha kafanye kazi kakibuild, nitaenda koti ni file for divorce na ni petition tugawane hiyo mali, you are lost.
Yaani, Lakini the audacity uende ugongwe nje, then ukuje, ukikuja hapa ushapatikana umeenda kugongwa nje, umse wako uende umpeleke kwa koti, atuambie koti huyu jamaa wako akupe mali nusu na uende ulienda ukagongwa nje na
Kwani are you nuts? Kwani nimejaa ngori. Nasikia nijae ngori walai. Kwani wasichana huku aje lakini? Yaani uende ugongwe. Mi najua nimegongewa mrembo.
Umekuja umejaa ngori ukadivorce.
Unakuja unajaa ngori, unani divorce. Not only that, it's not enough, hujatosheka, una file petition ati tugawane mali nusu.
Uchukue mali yangu nusu.
Are you
Na ni yangu.
young woman, are you nuts? Are you crazy?
Shout out all my bitches. Shout out to all my bitches. Shout out to all my hoes.
Women.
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 Hey.
Women.
Hey bro.
But the audacity. Unajua hata kuna ile feeling fulani ya nilicheat nimepatikana nishadivorciwa, niko guilty, wacha tu ni maintain. Already nisha do the worst.
Acha nichoree, ile embarrassment tayari ni enough.
Embarrassment ni enough na already nishaunguza kila mahali.
Kumewaka.
Yani bado tu mi nataka mali nusu, unanipea ama unipei?
Na sitaki kujua. Na sitaki kujua.
Alafu sio, imagine alikuwa anagongwa ikitoka ni anajirudishia ndani. Alafu anakuja kuchukua mali
Alafu sasa unajua for a man the worst part hata si kugongwa.
Ai.
The worst part ni ukiimagine vile alimwagiwa ndani. Mi nigongee lakini kumwaga ndani bro.
Itamwagiwa tu ndani ni nini?
Kai. Alafu
Hapana, shida ni nini? Amwagiwe kwa uso alafu ende upige demu yako kiss.
sasa wewe unaharibu. Hadi nasikia kuwa emotional. Sasa hadi naona kwa hiyo mwenye niligongewa ili happen hivyo.
Alifanyiwa hivi. Ebu wallahi ninaweza pata ni hivyo, ni vile tu hujui.
Sasa yangu ni opposite juu niligongewa juu sikuwa na do. Heri hivyo huyo amegongewa juu amegongewa na ako na do. Mimi niligongewa juu nimemnyima pesa.
Kwanza ni nail tech.
Mwenye alimgonga akampea do, akamdanganyilia na do. Akaona hapa napata kamaziwa. Na uchali yangu anipeangi bro, mimi nikagongewa na nikahili.
Mi ati oh kidogo kidogo babe, mara nimeenda kwa nail tech. Iwo wo wo.
Sha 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 ati oh babe meet my nail tech. Iwo wo wo sha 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 eh.
Iwo wo wo. Ah, yeah. Lakini ama unajua kuna ingine sasa, achana na hiyo. Kuna ingine niliona nani alikuwa amepost Malcolm. Dem anafanywa ya mguu inaitwa ni manicure ama ni ya mguu.
Pedicure. Ya mguu ni pedicure, ya mkono manicure.
Sasa dem anafanyiwa pedicure.
Unajua mimi mwenyewe am a nail technician, so unajua.
Iwo wo wo.
Sha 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 na nawakujia.
Dem anafanyiwa pedicure. Semeke hivi boy ako hapo hivyo chini. Sasa boy anamwosha mguu na hii mkono moja, ingine inamdhombodha huku ndani. Walai, hapa wasikia huo boy anamwambiaje? Ati kwani uko on? Alafu dem anamwambia hey.
What the fuck?
Walai anampiga mangafi.
Ngoja.
Wale boy
Anaosha huku ingine konda.
alafu anapigwa mangafi. Nail tech.
What the hell?
Ma nail tech.
Okay, mi ni nail tech lakini sina hiyo tabia.
Naona wameka tu utu tunywele design zenyu hapa, sijui dread tu twist tu nini.
Mi sina hiyo tabia.
Wanajifanya tu lover boy.
But mi nilijifunza nails juu ya hii story. Lakini hata nikiwa nail tech bado nitagongewa kaa nafaa kugongewa.
Ah, kama ni wa kugongwa na hii it doesn't matter, kama ni wa kugongwa ni wa kugongwa.
Ye mati. But sasa unaona mi ndio niko na high chances za kugongeana.
It doesn't matter, lakini ule wako mwenye unataka ndo atagongwa.
Though nitagongea
Unajua au unagongeana au wataki.
na either way hata nishagongewangu.
Ule mwenye unataka ndo anagongwa.
Na inaniuma.
Sasa mimi naambianga kila mara jaribini kuwa celibacy, mjaribu tu mtulie, mfunge kasusu tu hapo muiache kuwasha, ndio hiyo.
Unajua mi niko in my sijui what month of celibacy and we keep moving. We keep going.
Mimi sitaongea, mimi pekee ndo najua.
Bro,
Mimi sitaongea. Ah, nimesema sitaongea.
wewe unajua nini?
Ah.
Wewe pekee ndio unajua nini wewe?
Hakuna, hakuna. Iwo wo wo.
Iwo wo wo sha sha sha. Bro, ushagongewa?
Kama sina demu nitagongewa aje?
Ati una dem.
Ah, okay. Danganyana, danganya ndo watu basi wadanganye basi vile unataka kuwadanganya.
Ah bro, ati una dem.
Ah, si ni ukweli.
Yaani huyo ni mrembo wako umeruka hivyo live.
Na akiona Yesu mwambie.
Kai, hata si mrembo, warembo.
Wacha nikwambie.
Na kila mrembo hapo anajua I'm the one and only for Savage Viner. My man, my man.
Wacha nikwambie. As long as we kwanza uko na manzi na anaishi tu solo na hata kama ni keja tu yake. Iwo wo wo.
Sha, sha, sha.
Si wewe pekee unakimbiza hapo.
Bro, let me give you a piece of advice, my male viewers. Ka uko na mrembo na anaishi solo na uishi na yeye hapo mahali anaishi. Ka anaishi solo labda ikuwe mnaishi na yeye, ndiambiange hao wengine naishi kwangu but unakaa na yeye. But kama ni yeye tu yeye ati analalanga kwa hiyo nyumba pekee. Iwo wo wo sha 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 ina
Sha.
Sana.
Inagulwa, iligulwa.
Na si na mtu mmoja ama wawili.
A bunch of them.
Anakuja anapigwa na tao mbili kwa uso.
Akislapiwa hivi anakumbuka ule chali yangu ashinda akiniambia kuna deal na ngoja ivani.
Mwingine Ivane. Ai.
Iwo wo wo.
Kai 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 kai. But anyway, hata nikwambie, a man anakwanga only happy ukisha understand women. And you know what? You'll never understand women, so you'll never be happy.
Never, yeah. And no man understands women. You can never.
Hakuna, hakuna.
You can never.
Never.
Never in your entire life.
Jesus, Jesus.
Jesus!
But the only thing tunafaa kuaccept hivyo ndo wako na hiyo ndo behavior yao.
Yeah, there's no man utaipatana naye akwambie, I understand this lady.
Usiweke madem kwa roho sana.
There's no man that understands no lady, man.
Hakuna, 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 hakuna. Huo dem alikuwa na option nyingine lakini akachoose ile alichoose.
Yeah, he's bad. He's bad.
Ni mbaya.
He's bad like that.
So guys, we all in all, enda ulize Njugush.
Oh, Uliza Njugush. Acha mambo mingi.
Topic of the day, wewe enda uliza Njugush.
Hivyo tu.
Na tumefungia hapo.
Hivyo tu.
Iwo wo wo.
Sha. Sha. Sha.